Feisal
Ana thamani ya dola 100,000.
zaidi.
Zaidi.
Anaweza kana na thamani ya dola 100,000 kwa Yanga.
Yaani Feisal, ngoja nikwambie. Yaani Feisal yule, kwa mfano mimi nikupe mfano huo tu hapo hapo Feisal. Feisal leo ikitokea akataka kuuzwa kwa klabu hapa Tanzania, hakuna klabu itakao yenyewe klabu
Ikaribia mic kidogo Haji.
yenyewe klabu, hakuna klabu ambayo italeta offer less than hizi za Tanzania,
Yes.
Yeah.
less than 1 billion. Si, unajua
Less than 1 billion. Hiyo inaweza kuwa ni release clause yake au ni thamani ambayo amefikia.
ndio maana nilikuuliza pale unazungumza kama release clause ni kitu kingine na thamani, wewe unazungumzia thamani.
Yes. Yeah, thamani vitu viwili tofauti na release clause.
Thamani ya wachezaji tunao. Unajua hawa wachezaji hapo umezungumza vitu vingi vya maana sana. Inawezekana kweli wanakosa kujitambua. Nani mwenye jukumu hilo? Hivi unadhani hawa wachezaji walioweza kujitambua mataifa mengine ilikuja tu hivi hivi? Hapana, ni wajibu wetu wote sisi kwenye clubs, na ndio maana nilizungumzia swala la workshop hapa kabla msimu kuanza, lakini na nyinyi managers mnao wajibu wa kuwapa hiyo utambuzi hawa wachezaji. Yaani kazi iwe kuambia, kwa sababu maisha ya mpira, ya kucheza mpira tofauti na maisha ya muziki.
Ni mafupi sana of course.
Maisha ya muziki unaenda nayo unazeeka mzee.
Lakini football ina age yake.
King Kiki ameimba mpaka miaka 60 bado anapambana. Lakini football ina time yake, ukishacheza miaka 30 tayari wewe ni mzee.
Miaka 30 ni mzee tayari.
Unaona? Kwa hiyo ni kipindi kifupi ambacho tunaweza kukitumia. Sisi sijui, mimi nimekaa kwenye hizi clubs sijawahi kuona ugumu. Unajua kuna vitu vingine nyie mlokuwa nje ya Yanga na Simba mna vitafsiri tofauti vilabu. Inazungumzwa hivyo kwamba Simba na Yanga zina ugumu sana kuruhusu wachezaji kwenda nje. Mimi kwangu sijawahi kuona ofa hasa imekuja mezani pale, aidha nikiwa Simba au niko Yanga. Sasa hivi viongozi wasema hataki muuzi, sababu watu wa Simba na Yanga wanapenda sifa.
Yeah.
Wao kumuuza mchezaji kwao wanaona kama ni sifa, fahari.
Fahari.
Shida inakuja, anakuja club, mfano mimi nikupe mfano wa halisi, labda mchezaji kama Feisal sasa hivi ana mkataba, inakuja club labda kutoka South Africa inakuletea ofa dola 50,000 au dola 100,000. Hatuwezi kukaa kuzungumza naye huyu mtu, hata kuwa anafanya wazimu. Yaani tutamtoaje mchezaji mwenye thamani ile kwa dola 100,000? Basi iwe tu ndo kwa sababu wako wachezaji ambao tunaweza tukawauza kwa thamani hiyo, lakini unaangalia huyu Feisal ni dola 100,000. Sisi hapa katikati zimekuja kuja viofa ofa hapa ya baadhi ya timu hapa
Sasa hivi mtu akija na ofa ya kiasi gani mnaweza kumzungumza kuhusu Feisal?
less than 1 billion T shillings dola, kama dola kisa, angalau tunaweza tukaanza mazungumzo.
Ambayo sasa na kama dola 500,000 hivi.
Juzi juzi kuna club moja hapa, sihitaji jina. Ukitaka kuamini hizi club zinapenda kuuza wachezaji au zinapenda hiyo biashara kwamba tumempeleka mchezaji fulani nje. Mkataba ule mchezaji umeisha, lakini yenyewe imetangaza kwamba imemuuza. Unaelewa? Yaani hiyo ni prestige ambayo inatafutwa, ambayo mimi sioni kwamba ni dhambi, ni kitu cha kawaida. Sababu si unatafuta tu mtu mkataba, eh?
Nyie Haji mnaweza mkatoa dola 500,000 kumsajili mchezaji?
Ina depend.
Ina depend na mchezaji.
Ina depend na mchezaji. Ni kama vile sisi ambavyo tunavyotaka kwamba Feisal labda dola 500,000. Basi na sisi yuko mchezaji ambaye tunaona brother, miaka 4 nyuma ofa ya mchezaji Tanzania, hawa wachezaji ambao sasa hivi wameshine miaka 3 4 nyuma wamesajiliwa kwa milioni 40, 50, alosajiliwa hela nyingi nakumbuka kwa milioni 60. Miaka 3 tu nyuma, T shilling ilikuwa less than wazawa, ilikuwa chini ya dola 25,000.
Wazawa. Yes. Yeah.
Sasa hivi hao hao kaka unaanzia 150, 200, miaka 3 tu nyuma.
Na kuendelea. Of course inflation imekuwa kubwa.
Kwa hiyo value nayo inapanda kulingana na muda, lakini na
Inapanda.
Yes.
wachezaji wenyewe walivyo. Na wako wachezaji wanasajiliwa mpaka leo milioni 8 kwenye hizi club za Simba na Yanga. Ndio milioni
Simba na Yanga bado wanasajili mchezaji milioni 8.
sio 8, 6. Nasema 8 nyingi, napunguza 4. Kuna watu wanachukua 4 na mbombo kusaini. Utaki yalla nenda.
Na
Sio wewe mwenyewe bwana ulivyo.
Haji, nimependa mazungumzo yako sana, na kuna vitu ambavyo umezungumza hapo, swala la ofa. Katika miaka ambayo umekaa katika kabumbu ya Tanzania, Tuchukulie mfano katika miaka 10 ya hivi karibuni ama mitano, kuna ofa yoyote ambayo imekuja kwa mchezaji mzawa ya maana kwelikweli?
Yes. Yes. Na ndio hapo wanaposema wakati mwingine, ndugu yangu hapa, baadhi ya wachezaji nao wakati mwingine ni mtihani. Kama binadamu, kama vile tulivyo wote, kila binadamu ana changamoto zake.
Yeah.
Lakini baadhi ya kweli ilikuja ofa fulani hivi, mimi mwenyewe iliniuma sana ile ofa kwa mchezaji
Ilikuwa ya ajibu ile, Ibrahim Ajibu TP Mazembe ile.
Kuipiga chini.
Sijamtaja mtu jina, sitaki mimi wajibu mdogo wangu bwana.
Ndio. Ndio.
Tena mdogo wangu kabisa, sijamtaja mimi ajibu, nimezungumza.
Ilikuwaje kwenye hiyo ofa mchezaji huyo?
Ilikuja ofa nzuri ambayo ya maana,
Mchezaji kakataa.
mchezaji kakataa. Wachezaji wengi wamekataa. Mimi kuna wakati niliwahi kushuhudia hapa, kuna mchezaji mmoja yeye ndo alikuwa anawakimbia wale viongozi wa club. Kuna club moja maarufu Afrika ilikuja, afu yule mchezaji akawa anawakimbia. Anawakimbia, akazima na simu. Akaumwa, watu wetu wakati mwingine wana changamoto zake.
Yes, hizi ni heka heka za usajili.
Yes.
Na nadhani tumegusa kidogo baadhi ya vitu kuhusiana na usajili na yale yanayojiri kwa baadhi ya wachezaji hapa nchini Tanzania. Na wewe pia una nafasi ya kushare na sisi. Draw yetu ya Chota Mihela ya kwanza tutaichezesha muda sio mrefu.